Karibu mpenzi mtazamaji katika studio zetu ambazo sisi kazi yetu ni kukupa wewe update mbalimbali za kimichezo kutoka duniani kote. Kiujumla sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu tunakufikia kila ulipo. Mangalatv ndiyo channel pekee inayokupa update zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Hakuna sehemu nyingine zaidi ya kwetu sisi Mangalatv. Bila wewe sisi si kitu kabisa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, muhimu kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare na kukomenti video zetu nyingi kabisa tulizo kuandalia, kwa maana pia tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mangalatv ndio channel ya kijanja, ndio channel ambayo mjini ina trendi zaidi kwa ubora wa habari za 100% kabisa utazipata kwetu sisi. Studio yetu imevamiwa leo na mgeni rasmi ambaye ametufanyia surprise, Bwana Hija Salumu, mchambuzi mahiri kabisa wa soka kutoka BBC Swahili Afrika. Tunaye mjengoni moja kwa moja ataunguruma kutokea studio zetu zilizopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kwenda kutupa moja kwa moja dakika zake 90 namna gani kikosi cha Simba Sports Club, wachezaji ambao watakosekana hii leo wanakwenda kuwasili vipi kikosi hicho cha Simba Sports Club, majiant hawa wa Afrika kweli kweli. Bwana Hija Salum kutoka BBC, habari gani ndugu yangu?
Habari nzuri, sijui habari zenu hapa studio. Kikubwa hii leo Simba Sports Club inaingia uwanjani kuenda kucheza mchezo mkubwa kabisa, lakini wanapata changamoto ya kuwakosa wachezaji kadha. Ni wachezaji muhimu kabisa katika kikosi hiki cha Simba Sports Club. Wanakwenda kumkosa mchezaji kama Che Fondoh Malone, lakini vile vile pia wanakwenda kumkosa mchezaji Clatous Chota Chama, wanakwenda kumkosa mchezaji Somba Somba Onana. Hawa kiujumla ni wachezaji wazuri na wachezaji bora kabisa. Hata ukiangalia mchezo uliopigwa nchini Tanzania, mchezo wa kirafiki, ni wachezaji walioonyesha impact kubwa zaidi ya wachezaji wengine. Na ndo hii leo wanaenda kukosekana dhidi ya opponent ambao walioshawahi kukutana naye katika mchezo wa kwanza kabisa wa kirafiki. Mchezaji kama Che Fondoh Malone alionyesha uwezo mkubwa kabisa kuwazuia Power Dynamos kuto kupata bao katika dakika 90 zote, lakini mchezaji Somba Somba Onana ni mchezaji ambao ndo alipata bao la kwanza kabisa katika mchezo huo wa awali ambao ulichezwa mchezo wa kirafiki pale nchini Tanzania. Lakini vile vile pia Clatous Chota Chama ni kiungo ambaye pia aliyesababisha mpaka nafasi za magoli hayo kutengenezwa na kupatikana mabao mawili dhidi ya Power Dynamos mchezo wa kwanza kabisa ambao ulikuwa kirafiki nchini Tanzania. Kwa hiyo hii leo wanawakosa wachezaji hawa. Ni pigo kubwa kwanza kwa Simba Sports Club kuandaa wachezaji wengine ambao wanaenda kucheza mchezo huu ambao wanaamini kwamba mimi nikicheza na Che Fondoh Malone, mimi nikicheza na Somba Somba Onana naweza nikafanya kitu kilichokuwa bora kabisa na kizuri. Sasa leo hii unaenda tena kwa wabadilishia. Sisemi kwamba Simba na kikosi chembamba, lakini Simba na kikosi kikubwa, lakini bado pia hawa ni wachezaji wenye umuhimu, wenye tactical, wenye ufundi zaidi, wenye kujua nini wanachokifanya uwanjani. Kwa hivyo wanaenda kuwakosa wachezaji bora wenye speed na quality nzuri kabisa ambao wenye kuweza kuamua mchezo wa leo pia. Ukipata wachezaji kama hawa wenye faida ambao wanao uwezo mkubwa kabisa wa kufanya kwamba timu sasa inashindwa kufanya kitu, wanaweza kutumia uwezo wao binafsi na timu ikaja ikapata matokeo. Sasa leo hii unaenda kumkosa Somba Somba Onana ambao alikupa matokeo katika mchezo uliopita. Unaenda kumkosa Chama Clatous ambaye alosababisha nafasi za mabao pia kupatikana. Unaenda kumkosa Che Fondoh Malone ambaye alizuia wapinzani wasipate bao. Kuna kuathirika kwa ukubwa zaidi. Itengenezwe Simba kisaikolojia, wapewe wachezaji moyo, wapushiwe zaidi, Waweze kwenda kufanya mchezo huu kuwa mwepesi, wapate ushindi kivyo vyote vile.
Yes, wapate ushindi kivyo vyote vile. Kukosekana kwa wachezaji takribani watatu wa kikosi cha kwanza, hili ni pigo kwa klabu ya Simba. Pia tunaambiwa kuna taarifa ambazo zimeingia sasa hivi, kuna uwezekano Ali Salum leo hii asiwepo mlangoni. Golikipa kutoka Morocco leo hii akaanza kukaa katika milango hiyo. Uaminifu wako kwa golikipa huyo mgeni ambapo leo hii anakuja kuanza kuitumikia Simba Sports Club kama golikipa namba 1.
Golikipa kutoka Morocco ni golikipa bora, lakini Ali Salum ni golikipa bora zaidi kutokana Ali Salum tayari ana michezo ya kimataifa kadhaa ambayo amecheza mpaka Simba ilipofika msimu uliopita. Ameonyesha uwezo mkubwa, ameonyesha ujasiri, ameonyesha kiwango kikubwa zaidi. Kwa hivyo kumkosa Ali Salum leo sidhani kama ni kiufundi. Labda kuna majeraha ambayo amemkuta Ali Salum, lakini sidhani kama ni kiufundi kumkosa Ali Salum, kwa sababu mchezo huu Ali Salum ulikuwa unamuhusu kiukubwa zaidi, kwa sababu huyu kipa Morocco ndio kaja kujiunga na kikosi hichi, japokuwa alikuwa anacheza kule nchini Morocco katika kikosi cha Wydad cha Magarabati, lakini sidhani kama ana quality ya kumpita Ali Salum kwa ubora, kwa sababu Ali Salum anakwenda kucheza amecheza na mabingwa wa machampions wa CAF. Kwa hivyo amecheza nao na anajua jinsi gani ya kunini. Leo hii anaenda kucheza na Power Dynamos ambao pia alishawahi kucheza nao yeye Ali Salum. Sasa anaenda kucheza golikipa mgeni ambaye haifahamu Power Dynamos, ajui mifumo ambayo wanaocheza. Tayari kwa wanakuathirika kwa kiwango kikubwa zaidi kwa Simba hii leo. Unamkosa Shefondo Malone, unamkosa Ali Salum Katoro, unamkosa Somba Somba Onana, unamkosa Clatous Chama. Kuna kuathirika kwa ukubwa zaidi. Kikubwa ni kuiombea dua Simba iweze kufanya vizuri.
Kikubwa ni kuiombea dua Simba iweze kufanya vizuri. Mambo ni mazuri kweli kweli. Naona kuna mchambuzi mwingine anaingia katika studio zetu. Studio zetu zimevamiwa kweli kweli hii leo. Kuna mchambuzi mwingine naona anafungua mlango anaingia kwa ajili ya kujiunga na sisi. Nikiangalia namna ambavyo kikosi cha Simba, matumaini yangu bado nafasi kubwa inaweza ikawepo na wakasonga mbele, kwa maana nikiangalia ubora wa Power Dynamos bado sijaridhika sana na kikosi chao. Kwa namna pekee mimi dua zangu nizipeleke nyumbani ndani ya Simba Sports Club. Kutoka katika studio zetu